Sio kila roho inayotoka madhabahuni ni ya kuamini. Kuna roho zingine zipo madhabahuni ni shetani amezileta. Kuna roho zingine zinatoka madhabahuni za kishetani. Kuna maajenti wa shetani ambao shetani amewatuma makanisani. Sasa wanapokuja kusimama madhabahuni, sasa hiki kinachotoka madhabahuni sio kila kitu ni cha kuamini. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Na ndio maana tunatamani sana kila aliyeokoka apate kujazwa Roho Mtakatifu, ili Roho Mtakatifu aweze kumwelekeza au kumpa taarifa kwamba hiki kinachotoka madhabahuni, je, ni cha ukweli au ni cha uongo? Sasa shida imekuwa ya kwamba tumemkataa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Na kama tumemkataa Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu, maana yake tunaruhusu hata zile roho za kishetani ziweze kutoka madhabahuni na sisi tunaziweka ndani yetu, kwa sababu ndani yetu ni pachafu, bali tunazidi tena kupokea kitu kingine kichafu kutoka madhabahuni, tunakikaribisha ndani ya mioyo yetu. Shetani sasa hivi, mpango wa shetani mkubwa sana alionao sasa hivi, sio kwamba tu mitaani, hata makanisani. Sasa hivi shetani amezungusha maajenti wake wakubwa sana. Shetani sasa hivi ameweka maajenti wakubwa makanisani, na hao waliopo ndani ya makanisa wanasimama madhabahuni. Sasa mtu anayesimama madhabahuni, maanake kile anachokitoa wewe unakipokea. Je, ni salama au sio salama? Panahitaji Roho Mtakatifu akae ndani yako. Panahitaji Roho Mtakatifu aseme pamoja na wewe. Maajenti wa shetani ni wengi na wamekuja kuharibu na wamekuja kukuondolea uweze kumweka Roho Mtakatifu rohoni. Wamekuja kuondoa kabisa hiyo neema uliokuwa umepewa na Mungu. Tunapokeaje hizi roho za kishetani? Kwa sababu tumewapa ruhusa, kwa sababu wachungaji mnawakabidhi madhabahu watu, mnawapa madhabahu watu kuimbisha, mnawapa madhabahu kuimba pasipo kujua huyo mtu uliyempa madhabahu, je, ana Roho Mtakatifu ndani yake? Imekuwa changamoto sana kwa sababu watu waliopo huku wanapokea vitu kutoka madhabahuni, lakini sasa hiki kinachotoka madhabahuni sio cha kiroho Mtakatifu, bali ni cha kishetani. Unakuta mtu anaimbisha sifa, anaimbisha nyimbo ya kuabudu, lakini ukimwangalia huyu dada tayari yupo nje ya wokovu. Yaani maana yake muonekano wake aliyosimama kule madhabahuni hauleti utakatifu. Unakuta ameweka nini wanaita rangi nywele, ameweka, amebadilisha nywele zake ni nyeusi, amebadilisha zimekuwa nyekundu. Unakuta amevaa nguo fupi, hata kama hajavaa suruali amevaa fupi. Unakuta matiti yote yapo nje, unakuta makwapa yote yapo nje. Je, ni roho gani ambaye atakayetoka madhabahuni hapo ukampokea, alafu ukitegemea huyo Roho Mtakatifu ambaye ametoka kwa huyo mtu atakujenga wewe kwenye maisha yako? Tumeruhusu, wachungaji wameruhusu hizi roho, na kwa sababu wanaruhusu, shetani amewapa sauti nzuri, amewapa sauti nzuri, amewapa moyo wa ujasiri, amewapa moyo wa ukakamavu, na ndio maana wanasimama madhabahuni wanazungumza bila hata woga. Sasa ukishaisikia hii sauti ya kunyenyekea, sauti ya kunyenyekea, Mungu mwema. Sasa hii Mungu mwema, mchungaji unapagawa. Ukishapagawa unakuwa unampa ruhusa huyu mtu pasipo kujua ndani yake amebeba nini. Tumekuwa tukiwalisha watu matangapori kutoka madhabahuni. Tumekuwa watu tukiwapa vitu vya kishetani kutoka madhabahuni.
Tumekuwa watu tukiwapa vitu vya ovyo madhabahuni, kutoka madhabahuni watu wanapokea vitu ambavyo havina Roho Mtakatifu, bali vina roho ya kishetani. Unakuta kikaka kinaimbisha, sijui suruali kimeweka hapo matakoni, sijui yani kila kitu kinaendana na kishetani, shetani, shetani, lakini amesimama madhabahuni. Je, hawa wanaoangalia wanajifunza nini kutoka kwa huyu? Ni roho gani ambaye anaingia kwa huyu mtu ambaye hata muonekano wake hauendani katika Roho Mtakatifu? Yaani hauendani, lakini anaimbisha. Kuna roho gani? Unajua mtu hata unapoimba nyimbo, tunaimba nyimbo hizi ili watu wabarikiwe, tunaimba nyimbo hizi ili watu wapate kumwona Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu gani huyu atakayetoka kwa huyu mtu akaingia kwa hawa akawabadilisha? Ni ngumu sana. Na hiki kitu inabidi wachungaji mkiangalie. Usitishwe na sauti ya mtu, usitishwe na sauti nyembamba, akiimbisha sijui sauti nyororo inakaa vizuri kwenye vyombo. Je, shetani ana uwezo wa kutumia kila mtu? Hebu tusome kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura yake ya 4, utaanzia ule mstari wake wa kwanza na kuendelea. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wake wa kwanza na kuendelea. Mimi nitakusomea mstari mmoja tu, huu mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Tunaambiwa kwamba tusiamini kila roho, maana manabii wa uongo wametokea wengi sana hapa duniani, bali hizo roho zinazotoka pale madhabahuni tuzijaribu. Je, zinatokana na Mungu? Tutazijaribuje kama hawa watu tumewajaza roho za kishetani? Watu hawana Roho Mtakatifu, wana roho za kishetani. Watawezaje kutambua hii roho imetoka kwa shetani au hii roho imetoka kwa Mungu? Kwa sababu tayari hata yule anayetoa hizo roho, anayeimbisha pale, anayewafanya watu waimbe, yeye mwenyewe ni wa kishetani. Sasa kuna roho gani itakayotoka kwa huyu ya kimungu na kwenda kwa huyu? Tusiamini kila roho inayotoka madhabahuni. Haijalishi ni ya mchungaji, haijalishi ni ya mwimbaji, haijalishi ni ya, bali hizo roho inabidi tuzijaribu, tuzijaribu hizo roho kama ni za kimungu. Tunazijaribuje? Tunazijaribu pale tunapomshirikisha Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Maana yake Roho Mtakatifu, ndio maana nimesema hapo awali, ndio maana tunatamani kila mtu aliyeokoka ajazwe Roho Mtakatifu wa kweli. Akijazwa Roho Mtakatifu wa kweli, maana yake mtu yote atakayesimama madhabahuni akaongea uongo, Roho Mtakatifu atampa taarifa.